Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema serikali itahakikisha zoezi la usafi litakuwa endelevu kwa lengo la kuweka miji safi. Ameyasema hayo maeneo ya soko la Mombasa baada ya kumaliza zoezi la usafi na kuitaka jamii na wafanyabiashara wa mkoa mjini kudumisha usafi katika mazingira yao yaliyowazunguka.
Sasa hivi nataka niseme, huko tulishasema hatutavumilia kwa wale ambao kwa namna moja au namna nyingine wanachafua kwa makusudi mazingira yetu. Ukianzisha jalala hovyo, adhabu yake ipo kwa mujibu wa sheria. Tusifanye biashara katika maeneo yasiyoruhusiwa. Ni bora tubanane humo, lakini sio maeneo ya barabarani. Dhamira yetu sio kupigana na kufukuzana na wananchi. Tunakumbushana. Zoezi hili la usafi iwe pia ni kukumbushana, lakini kwa maeneo yetu tushiriki kufanya usafi.
Aidha, Mheshimiwa Masoud amekipongeza kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kushiriki vyema katika zoezi hilo, kwani kufanya hivyo ni kuonesha ujasiri na uzalendo wa nchi yao.
Kwanza nichukue nafasi hii kama utangulia wenzangu kuwapongeza sana kikosi cha zimamoto na uokozi. Nawapongeza kwa majukumu yenu mnayoendelea nayo, lakini kipekee kwa leo niwapongeze kwa namna mlivyofanya kazi hii ya usafi kwa umakini mkubwa na uadilifu mkubwa. Ni dhahiri mmemdhihirishia kila mtu anayetaka kupima uwezo wa kiutendaji wa kikosi cha zimamoto, kwa maana utendaji wenu ni utendaji uliotukuka. Nataka nichukue nafasi hii pia kidhati kabisa kumpongeza sana kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi. Ukiwa mkuu wa kikosi hiki umeisimamia kazi hiyo kwa umakini mkubwa, weledi na ukakamavu wa kijeshi, na ndiyo maana imepata ufanisi unaoonekana. Hongera sana.
Naye kamishna kikosi cha zimamoto na uokozi Rashid Mzee Abdallah ameomba wananchi kujitokeza katika kushiriki zoezi la usafi kwa lengo la kuleta haiba mji safi.
Washajihisha wananchi wote wa Zanzibar kwamba wajitahidi kuunga mkono kampeni hii ya kutoka na fagio, kwa sababu bila usafi, kama mnavyofahamu, mtu ni afya. Bila usafi hatuwezi kufika mbele. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Zanzibar, Unguja na Pemba wajitahidi kuunga mkono kampeni hii ya kufanya usafi kama Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anavyotaka mji huu wa Zanzibar uwe safi.
Mkuu wa operation wa kikosi cha zimamoto na uokozi SSF Haji Pandu Hamadi ameelezea jinsi zoezi lilivyofanyika.
Leo tulikuwa katika zoezi la usafi wa mji kama tunavyofahamishwa na rais wetu wa Zanzibar kwamba lazima mji wetu uwe safi, na ndicho tulichokifanya leo hii. Na usafi huo kwa kikosi cha upande wa zimamoto na uokozi umeanza katika maeneo ya ZRB mpaka uwanja wa Amani. Kiukweli usafi ni muhimu kwa binadamu yoyote. Si vizuri binadamu eneo lako hata unaloishi likiwa liko chafu, haipendezi kiukweli.
Nao wafanyakazi wa kikosi hicho wanaelezea walivyoshiriki katika zoezi hilo.
Leo tupo katika eneo la soko la hapa Mombasa, tunafanya usafi katika maeneo haya ya soko pamoja na njia yote kutoka Mombasa kuelekea kule, kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kwamba tudumishe usafi. Wito wangu tuendeleze usafi na tusingoje kwamba mpaka tuje kusafishiwa. Kila mmoja ajue jukumu lake.
Kwa vile Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa siku maalum ya kufanya usafi, basi na jamii au wananchi kwa ujumla tunatakiwa kuendeleza zoezi hili la usafi kama serikali yetu inavyotaka.
Fahmi Suleiman Musa, mfanyabiashara wa soko la Mombasa, ametoa shukurani kwa serikali kwa kuweka utaratibu huo wa kufanya usafi, kwani hali hiyo itapelekea kuongezeka kwa watalii nchini.
Usafi uko vizuri, uko imara, na tunaomba kwa wale ambao kwa watafikia kwao kwa hawajafikia, basi tuweko na ushirikiano nao, kwa sababu Ni kazi nzuri na wamefanya vizuri sana kwa kufanya usafi huu, na tumeukubali na tunaomba imarike zaidi hii ili iendelee Zanzibar yetu, iendelee Tanzania yetu. Na kwa mazingira haya basi tutaona hata watalii basi watakuja kwa wingi na uzuri.
Kikosi hicho kimeshiriki katika zoezi la usafi katika maeneo ya Mazizini, Mombasa sokoni, kwa Mchina, Kwerekwe pamoja na Amani. Nikiripoti la Fatma Mohamed.